Mara hutiririsha maji yake kwenye mataifa mawili ya Kenya na Tanzania kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Safari yake ikianzia Mau, kaunti ya Narok nchini Kenya, ukipitia kwenye mbuga maarufu za Masai Mara ya Kenya na Serengeti ya Tanzania, na kuhitimisha safari yake ya urefu wa kilomita 365 ndani ya ziwa Victoria, Mwanza, Tanzania. Huu ni mto muhimu kwa uhai wa mamilioni ya wanyama, ndege na binadamu, kama inavyoelezwa na Hassan Nguluma, afisa mhifadhi wa hifadhi ya taifa nchini Tanzania.
Mto Mara kama ilivyo mito mingine ni muhimu sana haswa kwa wanyamapori, kwa sababu wanyamapori wanatumia sana maji katika maisha yao. Kwa jumla ule mto Mara haujawahi kukauka. Ndio maana unakuwa na manufaa makubwa sana kwa wanyama. Ndio sababu tunasema kwamba ni mto muhimu sana kwa viumbe au wanyama wanaoishi kando kando au karibu na maeneo yale.
Hutiririsha maji yake kwenye kingo za miamba na ndani yake mkiwa maskani ya kiboko, mamba. Lakini kutokana na kujaa mizoga ya wanyama, mto huu pia umekuwa kimbilio muhimu la tai tumbusi, aina ya ndege vipara wala mizoga na rafiki wa mazingira.
Magharibi mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti lina viboko wengi. Wanyama hao huwa na maisha mawili, kwa maana kwamba wanaweza kuishi kwenye maji na nchi kavu. Kwa muda mwingi huwepo kwenye maji kutokana na ngozi yao ilivyo, ni ngozi ambayo haiwezi kuvumilia mionzi ya jua kwa kipindi kirefu. Lakini usiku wanyama hao hutoka na kwenda nje kwa ajili ya kutafuta majani, kwa sababu wanyama hawa ni jamii ya herbivore, sio kwamba wanakula nyama, wanaenda kwa ajili ya kutafuta majani.
Uwepo wa wanyama na ndege mbalimbali kwenye mto huu huvutia watalii na chanzo muhimu cha ajira kwa makampuni ya utalii na watembezaji wageni kutoka sehemu mbalimbali.
Our last stop in our trip is here in Serengeti, and we have seen beautiful things over the river and the Mara, and so many, many hippos, beautiful animals.
Tumeishia safari yetu hapa Serengeti na tumejionea vitu vizuri sana kwenye mto Mara, viboko wengi sana na wanyama wa kuvutia. Pia tumejionea mamba.
We've seen the crocodile.
Na mto huu Mara ni muhimu sana kwa sababu una maji ya kutosha. Hata unapokauka unaacha mabwawa mahali mahali pa kuhifadhi hawa viboko. Kwa hiyo viboko wapo kwa muda wote, wanahifadhiwa vizuri sana katika nchi yetu, na ni kivutio kimojawapo kikubwa sana cha watalii zenye viboko. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana ya kuona wakiwa nje, wanafurahia sana.
Ingawa mto huu unaelezwa kutowahi kauka toka kujulikana kwake, kwa sasa kumekuwa na matumizi makubwa na hatari ya shughuli za kibinadamu pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, hali ambayo inaibua hofu na wadau wa mazingira wakisema kwamba iwapo hatua muhimu za kulinda hazitachukuliwa, upo uwezekano kwa mto huu kutoweka kwenye uso wa dunia miaka michache ijayo.